Hey, mambo vipi? Kwa majina wananiita Dully Pishi. Ni mwigizaji, ni msimamizi, pia ni mwandishi. Karibu tena katika kipindi chetu cha Support Bongo Movie TZ. Tupo katika mada yetu ile ile ya biashara, na tulisema kwamba tutadiskasi kuhusiana na uuzaji, yani faida na hasara. Faida siku zote inafahamika, hasara pia nayo inafahamika. Kwa nini faida na hasara? Watu wengi wanataka kufanya biashara mtandaoni. Watu wengi wanapenda kufanya biashara mtandaoni, lakini biashara hii ilivyokaa, watu wengi wamekuwa hawana pia elimu nayo. Sisi tupo katika mada yetu ile ile ya biashara ya movie mtandaoni. Kwa nini movie sasa hivi zimekuwa zinawekwa sana mtandaoni? Hicho kwanza ndo kitu ambacho inabidi tujiulize ukiwa kama mshabiki wa movie. Kwa nini movie zimekimbilia sana mtandaoni? Zimekimbilia mtandaoni kwa sababu watu wameona ni njia rahisi ya kupeleka kazi zao ili mradi zipate urahisi pia wa kuangaliwa. Lakini je, hii mtandao umekuwa ni soko la uhakika katika masuala mazima ya kazi za movie? Jibu linakuwa sitofahamu. Kwa nini sitofahamu? Kwa sababu wengine wanafata upepo, wengine wanafanya kutokana na mtu amefanya, mwingine hana uelewa, lakini mwingine pia hana uelewa. Lakini pia je, tuangalie YouTube ndio soko rasmi la kuweka kazi za movie? Ukiangalia jibu unakuta hakuna. Kwa sababu gani hakuna? Kwa sababu nchi za zetu tumeona kuna application zao official kwa ajili ya kuweka kazi zao, lakini tukija hapa Tanzania nafikiri ndo bado linafanywa kazi ili mradi itengenezwe application ya kuweka kazi kwa uhakika. Tukienda nchi za zetu kama India wana ile Bollywood, ukija kama Nigeria wana ile Niger. Hizo ni application ambazo ni soko rasmi kwa ajili ya kuweka kazi za movie. Lakini pia ukienda kama huko nchi zingine wazungu wana ile Netflix, yani kwamba ni sehemu ambayo ya uhakika. Lakini tukija Tanzania imekuwa tofauti. Kwa nini imekuwa tofauti? Kwa sababu pia watu wanafanya vitu ambavyo muda mwingine mtu anakuwa anafatisha upepo. Soko kama hivyo lilikuwa ni la CD, lakini la CD sasa hivi limeshakufa. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu zama zimesogea, yani kwamba maisha yamesogea. Lakini pia kuna soko la TV, pia ni soko la uhakika. Tukija katika YouTube, kazi nyingi zinawekwa katika YouTube. Watu wanataka kuangalia ni namna gani pia watapata faida na pia kazi zao zionekane. Lakini YouTube kama YouTube, ukifata misingi na utaratibu wake, lazima faida utaipata. Lakini kama utashindwa kufata misingi na utaratibu wake, basi lazima utaambulia hasara.
Ipo hivyo, biashara yote lazima kuna faida na hasara, lakini faida utaitengeneza mwenyewe na hasara utaitengeneza mwenyewe. Usisahau kusubscribe, kukomenti na kulike. Tukutane tena katika mada nyingine inayoendelea kuhusiana na hii biashara. Asanteni.